Napenda kuwajulisha wadau wa soka wa mkoa wa Mbeya, alikadhalika na nchi yetu ya Tanzania, ni kwamba tutakuwa na ziara mwezi ujao ambao tunaita mwezi Aprili kwenye tarehe 30 tutaondoka hapa kuelekea mkoani Dodoma na Singida. Lakini Dodoma tutapofikia tunashukuru tunaenda jimbo la Mheshimiwa mbunge Simbachawene Mpwapwa, wilaya Mpwapwa, ambapo pale wenyeji wetu ni Pwaga FC ambao wametualika pale kwa ajili ya kwenda kufanya tamasha la ujirani mwema. Kwa hiyo tunategemea kucheza mechi zisizopungua 5. Na tukitoka hapo tuenda jimbo la Mwigulu Nchemba Singida, sehemu moja inaitwa Urugu. Na hapo tunategemea kucheza mechi zisizopungua 5 kwa sababu tushai kwenda kule, lakini sasa hivi tumealikwa tena na mheshimiwa diwani wa pale wa Urugu. Kwa hiyo tutaenda pale kucheza napo mechi kama 5. Lakini lengo la ziara yetu hii ni kujenga ujirani mwema. Na Dodoma tutatumia fursa hii kuenda kuona jengo ambalo wameanzisha Mama Samia Suluhu na marehemu rais wetu mpendwa Joseph Magufuli kujenga ikulu kwa mara ya kwanza. Tanzania inaweka ikulu katikati ya nchi ambapo ni Dodoma. Kwa hiyo na sisi tuweke kumbukumbu kwa vijana wangu waweze kujua hata nchi inaendaje au jiografia ya nchi. Kwa hiyo tutatembelea jengo la bunge la Dodoma pale, na kama tukipata nafasi tutamuona mheshimiwa wetu ambaye ndio mbunge wetu wa Mbeya mjini, Mheshimiwa Tulia Ackson, ambaye pia ndio spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nayo tutaitumia kama ni moja ya fursa ya kwetu. Lakini katika safari hii kuna changamoto nyingi zinajitokeza, hivyo tunahangaika kwa sababu itatugharimu milioni 2, lakini Mungu atatusaidia, na ambaye atakijisikia kuwa naye anaweza akaongezea nguvu, ameguswa, tutashukuru. Lakini lengo lazima tulitimize, kwa sababu kule tunaenda kutengeneza uhusiano na kutafuta vijana wengine wapya watakaounda kikosi chetu cha Mbeya Youth Football Academy. Na hivi hivi tunajiandaa na michuano ya Tulia Trust ambayo itakuja kuanza kwenye mwezi wa 6 mwanzoni. Kwa hiyo tumeona ni njia nzuri na kujiandaa na usajili wa vijana wetu kupata usajili kwenye timu za under 20 za ligi kuu na hata ligi daraja ya kwanza.
Maandalizi haya kwa vijana wako yakoje?
Maandalizi kiujumla ni mazuri kwa sababu tuna wastani wa mechi kila wiki, hatukosi mechi moja au mbili, na hivi karibuni tunaenda kucheza na Prison Junior ambao watatupa lishe nzuri ya mpira kwa sababu ile ni timu ambayo imeandaliwa, ni wale tunaita ni kama wa ligi kuu. Pamoja na Mbeya Kwanza tutacheza na vile vile tutatafuta na Mbeya City. Tukimaliza hapo tutaenda Zambia na Konde pale Lili na Konde pale boda kucheza mechi moja, nadhani itakuwa tumehitimisha.
Tupo na maandalizi ya safari ambayo tunahitajika kwenda Dodoma na Singida. Tunamshukuru Mungu kwa maandalizi haya ambayo mwalimu anatupa mazoezi tafu, pia anatupa mechi tafu, tunajiandaa vizuri sana. Na vile vile tunasema kwamba safari tunaenda huko tunabidi tukafanye kitu ambacho tukamuoneshe mwalimu mafunzo aliyotupa yote tukayafanye huko tunakoelekea, na pengine zaidi na zaidi tujiongeze wenyewe katika mazoezi anatupa mwalimu, na sisi tunajiongeza kingine zaidi na zaidi. Na kingine tunasema kwamba kila alichotupa mwalimu ni 30%, inabidi tujiongeze sisi wengine 70% ya kwetu sisi wenyewe wanafunzi wake. Kwa hiyo sisi tunamwahidi sana mwalimu tunaenda kuonesha jambo kule Dodoma kwamba tukahakikisha jiji la Mbeya kwamba tunafanya jambo lolote katika mambo ya michezo. Kwa hiyo tuko vizuri kabisa katika mambo ya michezo, tutaenda kuhakikisha vizuri katika jiji la Mbeya.
Tunapata mafunzo ambayo yanaendana na mpira wa miguu kwa sisi vijana na drill zote ambazo tunazifanya hapa. Kwa maana tunatafuta tour, tunatafuta kwenda kupata exposure, experience mikoa mbalimbali. Hivyo basi kwa safari ya Dodoma tunaenda kijiji kinaitwa Pwaga, itakuwa ni safari ambayo kwa sisi wachezaji itatuongezea kujua jiografia ya nchi, kujuana, kuongeza experience kama sisi wachezaji, kwa sababu sisi ni vijana. Hivyo basi tunajitafutia fursa katika maisha yetu ya mpira.